Kwa niaba ya Mheshimiwa Devota Minja.
Tatizo la umeme katika mkoa wa Katavi hususan wilaya ya Mpanda mjini limekuwa kero kwa wananchi. Je, serikali ina mkakati gani wa kuachana na matumizi ya jenereta ambalo ni bovu linalosababisha ukosefu wa umeme kila mara? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Dr. Medard Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Roda Edward Kunchela, mbunge wa viti maalum sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutekeleza ujenzi wa mradi wa umeme wa gridi ya taifa unaounganisha mikoa ya Rukwa, Katavi pamoja na Kigoma. Ujenzi wa mradi utasaidia mikoa hiyo kuondokana na matumizi mabaya ya mafuta pia na gharama kubwa. Kwa maana hiyo, ujenzi huo unahusisha sasa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 400 ambao pia umeanza kuunganisha katika mikoa ya Mbeya, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma hadi Nyakanazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kuisha ujenzi wa usanifu umeanza katika kilovoti 220 za awali na kupeleka kilovoti 400 zinazoendelea hivi sasa. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi itakamilika mwaka 2018 na awamu zote tatu za miradi zinatarajiwa kukamilika mwaka 2022. Gharama za mradi huu zinakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 664. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utakapokamilika utawapatia umeme wa uhakika sana mji wa Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ujenzi wa umeme wa gridi ya taifa unaendelea, serikali kupitia TANESCO imeanza ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia jenereta mbili zenye uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 2.5 kila moja katika mji wa Mpanda kupitia mradi wa Orio. Mradi huu unafadhiliwa na kushirikiana wa serikali ya Tanzania na Uholanzi kwa gharama ya shilingi bilioni 12.12. Kazi za ujenzi wa kituo hicho zimeanza mwezi Oktoba mwaka huu 2016 na zitakamilika mwezi Julai mwaka 2017.
Mheshimiwa Minja.
Kwa majibu yake, lakini amesema mwaka 2018 ndio mradi huo utakamilika. Lakini ni nini commitment ya serikali kwa kuwa hadi kufikia mwaka 2018 na wananchi wanahitaji nishati hii muhimu kwa ajili ya maendeleo? Je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kuangalia njia mbadala kuweza kusaidia wananchi hawa? Swali la pili, kwa kuwa tatizo la nishati ya umeme katika mkoa wa Katavi linafanana kabisa na matatizo ya umeme katika mkoa wa Morogoro, hasa katika manispaa ya Morogoro, katika kata za Mindu, Kihonda na Mkundi, ambapo wananchi hawa kwa muda mrefu hawana nishati ya umeme ingawa wanapitiwa na gridi ya taifa. Je, serikali haioni kama kuna haja ya kuhakikisha wananchi hao wanapata umeme?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge aliyeuliza swali kwa niaba ya Mheshimiwa Nchela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, commitment ya serikali kwa mkoa wa Katavi pamoja na Sumbawanga kwa kweli ni kubwa sana. Hadi sasa, mbali na mradi huu wa kupeleka umeme wa kilovoti 400, hivi sasa serikali imeanza kukarabati majenereta mawili yaliyokuwa na matatizo pale Mpanda. Yale majenereta yalikuwa na uwezo wa megawati 2.6 na lakini ilikuwa inatoa umeme wa megawati 2.3. Ukarabati wa jenereta hizo umekamilika tarehe 5 mwezi huu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wa Mpanda pamoja na maeneo ya jirani umeme utapatikana. Lakini hatua ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ujenzi umeanza kufunga jenereta mbili mpya ambazo pia zinatengenezwa kama nilivyosema kwenye swala la msingi kupitia mradi wa Orio. Jenereta zina uwezo wa kufua megawati 2.5 kwa ujumla wake. Kwa hiyo mji wa Mpanda pamoja na Sumbawanga sasa watakuwa na jumla ya megawati 5.1 ambapo matumizi yao kwa sasa hivi ni megawati 2.6. Kwa hiyo vijiji vyote sasa vya Mchangani, vya Dilifu, vya Longililo, vya Mpakani, gereza la Kakara Nkurukuru pamoja na Karamsenga vyote vitapata umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na vijiji vya Morogoro ikiwemo Mindu pamoja na Kihonda, vijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitapelekewa umeme kupitia mradi kabambe wa REA awamu ya tatu unaoanza mwezi tarehe 15 mwezi Desemba mwaka huu. Na vijiji vyote vya Kihonda na maeneo ya jirani ikiwemo pamoja na Mindu vitapelekewa umeme wa uhakika mwaka huu.
Asante Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa REA inafanya kazi nzuri sana na imesambaza umeme karibu nchi nzima, na Mpwapwa Kuna vijiji ambavyo havijapata umeme, kijiji cha Kibodiani, Mgoma, Mzogole, Viberewele, Sazima, Mkanana, Igoji Kaskazini na Igoji Kusini pamoja na Iwondo. Je, Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari kupeleka umeme katika vijiji hivi kwa sababu umeme ndio uchumi wetu na ndio maendeleo yetu katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana, kuna wengi wanataka kuuliza maswali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tuko tayari kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya Mheshimiwa Lubeleje. Mheshimiwa Lubeleje ni mbunge mkongwe, nadhani kati ya wabunge wote ambao tuko hapa Mheshimiwa Lubeleje ni wa zamani sana. Kwa hiyo hatuwezi kumwangusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Lubeleje, nikuhakikishie vijiji vyako vyote vya Rugoma na Kiwerewere vitapelekewa umeme kupitia REA awamu ya tatu.
Asante Mheshimiwa Mlata. Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kumuuliza naibu waziri, kwa kuwa REA wamejitahidi sana kusambaza umeme vijijini, lakini TANESCO hawaingilii kwenda kuanza kusambaza umeme kwenye maeneo mengine ambayo yameanzishwa hasa ya uzalishaji. Mfano kata ya Gumanga kuna kiwanda cha kusindika nyanya, umeme haujapelekwa Mkalama. Nilikuwa naomba kuuliza ni kwa nini TANESCO sasa wasiende kuanza kusambaza umeme? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mlata, mbunge wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji alivyotaja Mheshimiwa Mlata kwanza kabisa viko kwenye mpango wa REA. Lakini sambamba na mpango wa REA bado TANESCO wanapeleka nguzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tarehe 15 mwezi uliopita Mheshimiwa Mlata tumpelekea nguzo 20 za umeme ambazo zitafungwa kuanzia tarehe 20 mwezi unaokuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mlata, vijiji vyako vyote vya Manga pamoja na ulivyotaja Mkalama vitafungiwa umeme kupitia REA pamoja na TANESCO.
Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi hii. Namuuliza swali naibu waziri alipokuja Mpanda alituhakikishia kwamba wananchi wanaoishi vijiji vya Kabungu, Chakamchaka, Ifukutwa na Majalila ambako ni makao makuu ya wilaya, alituhakikishia kwamba ataleta umeme ifikapo mwezi wa 9. Je, ni lini serikali itathibitisha kauli yake ambayo aliitoa yeye mwenyewe alipofika huko?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza ya Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa nilitembelea maeneo mengi sana katika jimbo la Mheshimiwa mbunge Kakoso. Na hasa ni kabla ya kutaja maeneo ya Majalila, Mheshimiwa Kakoso, kwanza nikuhakikishie gereza lako la Kakara Nkurukuru ambalo lina miaka 37 halina umeme litapatiwa umeme mwezi ujao kupitia mradi wa REA unaoanza mwezi ujao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitembelea pia kata ya Majalila ambako kuna mitambo na miradi ya maji. Nikuhakikishie Mheshimiwa Kakoso, mradi wa REA utakapoanza kufikia mwezi Januari hadi Februari mwaka unaokuja, mradi wako wa Majalila utafungiwa jenereta za umeme, lakini pia jenereta za umeme itaunganishwa na umeme ambao sasa tunapitia mradi wa REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Kabungu nilikitembelea pamoja na Mpanda mji mpya. Kwa Mheshimiwa Kakoso nikuhakikishie vijiji vyako vyote 32 vilivyobaki vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA kuanzia Disemba na Januari mwaka unaokuja.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Martha Umbulla.
Na juhudi za serikali kupeleka huduma za umeme, lakini baadhi ya vijiji vya wilaya ya Kiteto hawajafikiwa kabisa na utaratibu huu wa REA. Je, serikali itapeleka lini umeme katika vijiji hivyo? Swali hili litajibiwa na naibu waziri Medard Kalemani.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vya kata vya Rengetai, Kijungu pamoja na Magungu kama ambavyo amerekebisha Mheshimiwa mbunge, pamoja na Songambele, Dendo na Makame vitapatiwa umeme kupitia mradi kabambe wa REA awamu ya tatu unaoanza kutekelezwa mwezi Disemba mwaka huu. Ujenzi wa mradi huu utaanza Disemba kama nilivyosema mwaka huu na utakamilika kipindi cha mwaka wa fedha 2019 na 20. Aidha, vijiji vya kata za Lengatei ikiwemo Ilala, Kijungu, Lesoit, Langatei pamoja na kijiji cha Magomeni pia vitapatiwa umeme kupitia mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kupeleka umeme kwenye wilaya ya Kiteto itahusisha ujenzi wa njia msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 810, ujenzi wa njia umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 1725, ufungaji wa transformer 343 za ukubwa mbalimbali, lakini pia kuwaunganishia wateja wa awali umeme 10,000 pamoja na 800. Kazi hizi zitaanza mwezi Disemba mwaka huu na kukamilika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019 na 20. Gharama ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shilingi bilioni 51.
Mheshimiwa Mbula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya kutia matumaini. Naomba kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kiteto kwa sehemu kubwa inakaliwa na jamii ya wafugaji ambao shule haijawa kipaumbele sana hasa kwa watoto wa kike. Kwa sehemu kubwa ukombozi mkubwa ni kuwa na shule za bweni ambako wasichana wanaweza wakabaki shuleni badala ya kurudi nyumbani kukwepa kuolewa. Kinachosikitisha ni kwamba kuna baadhi ya sekondari za kata tena za muda mrefu zenye mabweni kama sekondari ya Ndedo na Lesoit ambazo ni za bweni na ni za wasichana wengi wa Kimasai, lakini kinasikitisha kwamba hiyo shule hadi leo hizo shule za kata hazina umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sio hizo shule tu, hata kituo cha afya cha Osteti ambayo inasaidia sana huduma za afya kwa kina mama hakuna umeme. Je, ni lini naibu waziri sasa atachukua jukumu la makusudi kutembelea wilaya ya Kiteto hasa maeneo haya niliyotaja ili kujionea mwenyewe jinsi ambavyo sekondari hizo hazina waalimu na hata maabara tulizojenga hazitumiki kwa ajili ya kukosa umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kudeclare interest kwamba mimi nimetoa mikopo kwa takriban miaka 20 sasa katika mkoa wangu wa Manyara. Uzoefu unaonyesha kwamba ufanisi mkubwa kwa kurejesha mikopo kwa wanawake na vijana ni katika vijiji vile vyenye umeme wa uhakika. Je, nini kauli ya serikali kabla ya kutoa hizo milioni 50 katika maeneo haya ya wafugaji na mikoa ya pembezoni kuhakikisha kwamba vijiji hivyo vitakuwa na umeme kabla ya kusambaza hizo fedha?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Shekilindi, Mheshimiwa Silinde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Umbula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa mradi wa REA awamu ya pili ulipokamilika maeneo mengi sana ya taasisi ya kupatiwa umeme. Nitoe rai tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba REA awamu ya tatu inayoanza sasa itaweka kipaumbele sana kupeleka umeme kwenye taasisi za umma ikiwemo shule sekondari pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Umbula kwamba shule ya sekondari ambayo ameitaja Lesoit pamoja na shule ya Ndedo pamoja na kituo cha afya cha Oslet itaanza kabisa kupelekewa umeme kwenye mradi wa REA tatu unaoanza hivi karibuni. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge, amekuwa akifuatilia sana masuala haya, lakini nimhakikishie mbali na vituo vya afya, kwa sababu viko vingi, viko vituo vya afya katika eneo lake la njia panda ambako pia kuna kituo cha afya kichawekewa umeme, lakini kuna eneo la Songa Mbele hakijawekewa umeme, pamoja na vituo vingi sana ikiwemo pamoja na vijiji vya katikati na vyenyewe vitapatiwa umeme katika awamu ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda kutembelea kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mara baada ya bunge tufuatane na Mheshimiwa mbunge moja kwa moja, ikiwezekana tuanze kukata kabla ya kuanza kutembelea maeneo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na vijiji ambavyo vitapewa mikopo au ruzuku ya shilingi milioni 50 kupata umeme, tutaanza kuipatia umeme, tutakaa na wenzetu wa TAMISEMI ili kusudi shilingi milioni 50 ziende bure ili waanze kutumia umeme mara watakapoanza kupata pesa hizo.